Watu ambao wanatuchukia hawatupendi tu, yaani hawatutaki tu. Mimi pale kwangu wamechemka. Mimi speaker inapiga kuanzia saa 11. Wameleta kesi zao, nikamwambia hii kesi ni husu mimi na tuhusu viongozi wote wa dini jiji la Tanga. Mtuweke hapa, mtupe kiwango cha volume, waliweka juu na waliweka ndani. Mtupatie tusikike wapi, umbali gani? Tupeni sheria. Kwangu akachemka. Mimi niko kijela jela mwanangu, nimepinda. Utatoaje? Mimi uniwezi mwanangu, tunapelekana hivyo hivyo kimpela mpela tu. Hivyo hivyo kimpela mpela mwanangu. Ndio maana Yesu akaamua kuokoa manani masela wapiga ndumu mwanangu, kaniokoa, kanipa big up, mic nyuma, kimpela mpela tunapelekana hivyo hivyo mpaka kieleweke. Ala, wewe vipi mwanangu? Unanichezeaje? Ukinifuata saa 11 wewe unapiga kelele, sipigi kelele, nafanya ibada hapa na adhini hapa, naita waumini wangu waje. Natoa adhana. Haleluya. Habari ndio inakwenda namna hiyo. Mimi napendaga habari za ukijua nchi na sheria zake, simama kwenye kanuni, hakuna atakayekusumbua. Akikupeleka haya tu basi hakuna shida, tuite waite na wenzangu. Mtupe volume. Tusikike hapa hapa, nao washushe. Wasikike pale pale ndani. Unaona ngoma ilivyokaa fresh bwana, iko level hiyo. Sasa mimi kunipeleka kule, wanajua tukipeleka kule tunaenda kulikoroga, sisi tutashusha zetu, huyu jamaa kakaa vibaya. Vijana wale wakagoma na wapenda Shadraka, Meshaki na Abednego na Belshaza. Waligoma hawa vijana. Wakasema mtu mzima atishii nyau. Adhabu iliyotengenezwa ni tanuri la moto. Hivi kweli mnawataka hao watu? Mnawatengeneza kabisa tanuri la moto na kuni zinaandaliwa, walokole wafe. Ha! Mungu atusaidie. Watu hawatupendi. Hii nafikiria kama Mungu asingeingilia sheria akaweka sheria sasa mimi mtu kama mimi kuzaliwa nchi kama ya Tanzania si muujiza huu. Ingekuwa nchi nyingine ungeshaniua mimi. Hivi napata neema hapa ya kuongea kiburi hiki kwa sababu ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii nchi sihami. Ala, ni hame ndio wapi? Nchi yenye raha hii imetoa uhuru, anayetaka kuhubiri ahubiri dini yake na kitabu chake. Ruksa, mihadhara haijakatazwa, imeruhusiwa yote ya dini zote. Kila mtu simama na kitabu chako hubiri. Waliokuwa wanaazima vitabu vya watu na watu wakiendesha mihadhara tena kimya, walikuwa hawana kitabu, wanaazima vya watu. Eti Wagalatia 12 mpe wampa nani aliyekuomba na umbea wako? Unalo litakushuka ili. Na mimi nitakunyambua kama mboga ya maboga na nyuzi nitatoa. Mtoto wa kitanga nimejaa tele kapishi la mchele, kunilogo uniwezi, sheria nazijua. Haleluya. Ngoja nikupe GK gombo kamili habari za Yesu Bwana. Hii nchi ni nzuri. Hii nchi ina amani. Namtaka mtu akae tuli tusikie vizuri katika dini yake, ajisasambue mwenyewe anavyotaka na kitabu chake. Wale vijana wakasema mtu mzima atishiwi nyau. Sheria ikawekwa tanuri la moto, kama hatuogopi moto wala nini, tunamwogopa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Basi shtaka likapelekwa kwa Nebukadneza. Nebukadneza akajulisha akasema, waiteni haraka. Kumbuka wa jamaa walipewa nafasi za ukuu wa wilaya, walikuwa wakuu wa wilaya wakaletwa. Tena wameenda kwa Gebei sana, wakamwambia mtu, wako watu katika wilaya yako ambao kwanza wanakudharau wewe na wanadharau habari za miungu yako, hawaitumikii miungu yako wala sanamu ile ya kwako, kwamba watu wakuheshimu, wanakudharau. Sasa nani hao? Rais akasema ita. Wakaitwa vijana wale. Huyu mfalme bwana nampenda Nebukadneza, alikuwa anawapenda wa vijana. Sheria ya nchi ile isome vizuri, ni ya Wamedi na Waajemi, ikishatiwa saini haibadilishwi. Lakini sikiza mfalme alivyotaka kuwachomoa wale wa jamaa kiujanja. Alitaka kuwatoa kwenye hatia kiujanja, akawauliza, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, hivi ni kwa makusudi au hamkuelewa tangazo? Yaani kwa watu wenye ufahamu wanajua kabisa hapa alikuwa anawachomoa. Hivi ni kwa makusudi? Ninavyowafahamu nyewe walokole ni watiifu sana. Sasa hivi ni kwa makusudi au tangazo hamkulielewa? Sasa unaona sasa yule mfalme anaondoa ile hukumu. Anasema sasa ni hivi.
Mimi naona ni kama hamjaelewa, aliyetangaza hakutangaza vizuri. Sasa mimi ndio natoa tangazo leo. Yaani anafuta ile kosa alilofanya huku nyuma. Anasema sasa nasema kuanzia sasa, yani tangazo la nyuma mfalme analifuta, anatangaza yeye. Sasa mimi nakuwa MC nitangaze kwa ufasaha. Kuanzia leo mtu wa kila kabila na lugha yoyote atakayesikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na santuri na zomari na namna zote za ngoma kuinama na kusujudu sawa. Kinyume cha hapo atatiwa kwenye tanuri la moto. Halafu akaongea jeuri kidogo ambayo iliwatibua walokole wale. Akawauliza, hivi ni nani Mungu yule mnayemtegemea mwenye uwezo wa kuwaokoa katika mikono yangu? Walokole wale bwana wapenda. Ndio maana nilipenda yale majina ya wale vijana, nilipenda kachagua jina la yule mmoja Daniel. Walikuwa wana zaidi ya confidence. Wakaambia mfalme, hakuna haja kukujibu kesho wala kesho kutwa, tunakupa live digital mubashara. Ni hivi, sisi hatuko tayari moja kuitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu uliyesimamisha. Na kwa taarifa yako iko hivi, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza, sio atajaribu, anaweza kutuokoa na mkono wako, na anaweza kutuokoa na tanuri ya moto wakao. Hawa vijana hawana reference. Fuatilia vizuri. Si kwamba walikuwa na reference huku nyuma kwamba Mungu aliwahi kuokoa mtu kwenye jiko la mkaa. Wanamjua Mungu wao wanayemtumikia mazingira yoyote, mahali popote anatokeza njia. Ndio maana Mordekai alimwambia Esther, sikiza Esther, umewekwa kwa wakati huu, usinichukulie poa Esther. Nampenda Mordekai, kama sikisikiza dada, nikupe hii kitu, umeolewa, inawezekana kwa ajili ya kipindi hiki. Nenda kaongee na mume wako chumbani. Maana wewe unakaa naye mpaka chumbani. Nenda kaongee naye. Hii nafasi ndio wewe Mwisraeli pekee yake uliyepewa kuingia mpaka kwenye kitanda cha yule rais. Nenda kaongee naye. Hutaki Esther, itakula kwako. Esther akamwambia ni Mordekai, iko hivi kaka. Unajua ni sheria kabisa za nchi hii. Mtu hawezi kuingia kwa rais, mwanamke wala mtoto wala nani, hawezi kwenda kwa rais mpaka anyoshewe fimbo. Na mimi kwa taarifa yako, huu ni mwezi mzima ratiba yangu haijafika. Bana wanawake wengi nao jamani. Dada anafichua siri, mume hajaenda kwake mwezi mzima hajaja, zamu yangu bado. Ukiniambia mimi sasa niingie, manake adhabu iko pale, nikufa, wataka nife. Mordekai akatoa jibu akamwambia, sikiza Esther. Ni hivi, kamwambieni Esther anaenda kumueleza mume wake ni sawa, hataki yeye na nyumba ya ukoo wao hawatapona, ila mjulisheni haya, Mungu wetu wa taifa la Israeli ninayemtumikia na simama mbele zake. Mordekai anaongea, ninafahamu anaweza kutokeza njia katika mazingira yoyote, na sisi tutatoka, ila yeye hatoki. Napenda unayefahamu Mungu katika jaribu lolote anaweza kutoa mpenyo hata kama imeshindikana. Sikiliza, sikiliza huyo Mungu na confidence naye. Mimi nimefungwa jela miaka 15, kidhibiti jambazi wa kutumia silaha SMG ubaoni, ushahidi wa shahidi watano wameniona kwenye tukio hiyo. Ngoma mwanangu upangui. Moja, mbili, ilibidi tusikate rufaa. Ukikata rufaa mwanangu inazaa ngoma 30. Si unanielewa eh? Nakupa hii kitu, tulinyamaza kimya. Nikaenda kukata rufaa kwa Yesu tu. Copy of judgment niliomba ya Yesu. Maana Yesu aliongea wazi kwenye Bible. Sikilizeni ndugu zangu, iko nafasi tu ya kuingia mbinguni ipo. Ameongea kabisa katika Warumi 3:23, wanadamu wote wametenda dhambi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Afu Mungu akatoa posho, mshahara wa dhambi akatoa. Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Haujawahi kupunguzwa huo mshahara, kima chake ni hicho hicho tangu kimeanza, lakini huo mstari hajaumaliza. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali yani kama ukubaliani na mshahara huo, karama ya Mungu Ni uzima wa milele katika. Sikiza nikusaidia, uzima wa milele katika. Neno katika kwenye kamusi ya Kiswahili fasaha, katika maana yake ndani ya. Kama huriziki na mshahara wa dhambi ambao ni mauti, hukubaliani nao. Karama ya Mungu, karama ni ofa, zawadi iliyotolewa na Mungu. Pamoja na mshahara huo kutolewa, kuna zawadi kwa asiyetaka adhabu hiyo. Anachotakiwa kukifanya ni kuingia ndani ya Kristo Yesu, anapata ofa ya kusamehewa. Si unanielewa eh? Ndicho nilichokifanya mimi nilipoona pale kuna nafasi, inawezekana. Inawezekana, kaniambia inawezekana, mchungaji akaniambia inawezekana. Yani hapa katika Kristo, ukiingia ndani ya Kristo Yesu, soma na hii Warumi nyingine huko, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Akasema ndio. Kama mimi nimeua kabisa na mtoto wangu nimekula. Akasema Mungu hatakumbuka hata dhambi moja. Mstari wa kusimamia huu hapa Ezekiel 18 kuanzia 21. Mtu mbaya katika njia zake mbaya alizozitenda, akigeuka na kugaili na kuziacha na kuzishika sheria zangu na kuzitenda, dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi, hatakufa. Nikaona bwana mwanangu, hii ofa hii. Hii ofa mwanangu, mimi nimeua, haitakumbukwa hata mojawapo. Akanipa mengine, mashariki na magharibi dhambi zangu. Nikasema bwana, nimekaa freshi, hata kiwa ziwe nyekundu kama damu, takuwa nyeupe kama seruji. Nikaona uzembe huu mwanangu, nikazamia kwa Kristo Yesu. Nilipozamia ndani ya Kristo Yesu, Yesu akasema iweni ndani yangu nanyi ndani yenu. Kosa la kiufundi, majaji kitivo cha sheria wakapitia kesi za robali zote za majambazi wote nchi nzima. Walipofika kwangu hawakuniona mimi, wakamuona Yesu. Walipomuona Yesu, majaji wote kitivo cha sheria ikabidi waungane na Pilato. Wasema hatuoni hatia juu ya mtu huyu, aachiliwe. Haleluya. Bwana mwanangu, siku zote steering hafi cha moto tu. Nilizamia ndani ya Kristo Yesu, sasa nacheza picha za Yesu. Zamani za ujambazi, sasa hivi picha za Yesu mwanangu. Picha lile ile, steering huyo huyo. Kabadilisha tu mwelekeo. Yesu anaweza kufanya mambo kwenye maisha yako, akabadilisha frequency za maisha yako. Wale vijana wakasema mtu mzima atishwi nyawa. Nebukadneza alikasirika sana. Alisema sijawahi kuelezwa jeuri na binadamu tangu nimekaa kwenye kiti hiki. Ninyi ni wa kwanza, na ninyi natoa onyo na fundisho kwa yoyote asije karudia. Tia tanuri mara 7 moto kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Wekeni mara 7. Wale vizabizabi wanaochukia walokole sasa wakaenda wakachukua kuni, wanalo ili wataipata kuni wa hizo nyingine, wanarundika tu kuni zikajazwa mwanangu Lumbesa. Wakaenda wakatafutwa walokole Shadraka na Meshaki na Abednego, wakatumwa watu mashujaa alimaarufu sasa hivi mabouncer. Wakaletwa wale, wakawakamata, wakaja nao. Bwana mwanangu, tengueni kauli yenu, hamtaki mnaingia kwenye moto. Kama atengui mtu kauli hapa. Bwana mwanangu, sio sababu hivyo hivyo. Wakawafunga kamba masela wale. Wakasema sisi hata msipotufunga haina ndio. Tunawafunga. Wakafunga. Walipomaliza kufunga wakawachukua. Wakawashika sasa. Bwana mwanangu, tunahesabia mpaka 3. Kama mnataka tengueni kauli. Bwana mwanangu, moja hiyo. Masela wanaitikia 2. Bwana mwanangu, ujue sio masiaba wewe, tupeleke kwenye moto unahesabia nini? Bwana mwanangu, 2 sema 3. Bwana mwanangu, ya mwisho ba hivyo hivyo. Wakapeleka ya 3. Wow! Wakadondokea kwenye moto unaowaka katikati. Wow! Biblia ninachokipendea na Mungu ninayemtumikia ninavyopenda. Nimekwambia jana, Mungu wetu akiona wafuasi wake wanapata shida hatumi malaika. Kamanda manyota wanakujaga mwenyewe live. Mzee alikuwa amekaa mbinguni, akaona vijana wake wametupa katikati ya moto. Kamanda manyota akashuka, akaingia mjini mazima ndani ya moto. Wow! Namba 1 alichokifanya akawa protect na moto. Usiwaunguze. 2, kakata kamba.
3, hapa simameni mwanangu, nipeni 5. Big up za nguvu za wanao za wasera zile. Pa pa wa. Mwanangu mkogado. Nilikuwa nimekaa mbinguni na kundi la malaika na watakatifu tuliwaona. Bwana mwanangu, picha mmelicheza, nimeingia mazima. Haleluya. Nampendaga Yesu bwana, akopeshagi. Huyu mwanaume anafanyaga vitu mpaka unasikia raha. Haleluya. Akamwambia mwanangu, msiwe na wasiwasi. Wanatafuta gogo linalowaka ndio kwanza wanalilalia. Wanalikalia. Na ngoja niwasaidie watu wa Dar es Salaam, wa Tanzania wenzangu wa Mbezi. Yaani Nebukadneza huyu ana bahati sana. Na ninyi mshukuru Mungu. Hii Biblia sijui mngeandikaje. Ningelikuwa ndo mimi. Sijui mngeandikaje humu. Yaani Danieli mimi ndio niko mule. Kwenye lile timbwili ningekuwa ndo mimi. Bwana mwanangu, sijui mngeandikaje humu nyinyi. Mimi sijui mngeandikaje humu. Maana ningekifanya kituko, maana mimi ningefanya kwanza malingo, ningechukua kaa la moto, ningetoka nalo mpaka nje, namwambia Nebukadneza mlangoni. Bwana mzee uko fresh, unaliona hili? Naliingiza mfukoni. Alafu nazamia ndani. Haleluya. Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka Bwana. Mungu akampa ufunuo Nebukadneza. Akaangalia kwenye tanuri la moto, anaona watu wanatembea. Akawaja, unaona watu sasa tu? Naona watu. Hivi tukutupa watu watatu wamefungwa. Akamwambia mfalme, hilo sio swali, hilo ndio jibu. Wewe unauliza tumetupa watu watatu, si ndio tuliotupa? Kwa hilo swali mfalme, hilo jibu. Mfalme akamwambia, msinichukulie poa mwanangu. Mnajua mimi sio mbwiga. Mfalme akasema, mnajua mimi sio mbwiga, naongea kitu cha maana na ninachokizungumza hapa maana yake ni hii. Katika wale watatu mimi najua tumetupa watatu kama wanavyosema, ila kuna wanne. Huyu mmoja wa nne huyu ni mfano wa mwana wa Mungu. Haleluya. Mwarabu wa kwanza duniani kumuona Yesu katika ubora wake kama mwana wa Mungu, Nebukadneza. Anatamka kwa kinywa chake, yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu. Akakaribia tanuri lile akaanza kuwaita. Sikiliza sasa, sikiliza. Mlokole ukinyanyaswa nyamaza, subiri wakati wako unakuja. Akaenda. Kabla sijakufikisha huko, nikurudishe nyuma kidogo. Nikupe kipande sikisahau hiki. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya muwako wa ule moto, wale mabaunsa wote waliowashika Shadrach na Meshaki na Abednego wakawatumbukiza, wao wenyewe wakafa pale pale. Maana yake nini? Kabla hujamuua mlokole unatangulia wewe. Haleluya! Kabla hujatuua unatangulia mwanangu, tutakukuta hela madukani. Sio kwamba walokole hatufi tutakufa, ila hatuwahi kufa. Mimi nakuhakikishia, mimi nitapiga miaka 100. Nifuatilie kwa makini. Nifuatilie kwa makini NY TV pale utakuta mikanda yangu yote naongea haya maneno. Mimi miaka 100, baba kafa na miaka 85. Nimemwambia Mungu, baba kafa akiwa na miaka 85, alikuwa mchawi, analoga, ukampa miaka 85. Mimi mwanae tunguli zake nimezichoma, nimekuja kwako. Utanipa mingapi? Nisitoke draw na mchawi. Lazima unipe jiti mwanangu 100. Haleluya! Lazima nikamate jiti mwanangu. Sasa kwanza mwenyewe unanichekije hapa nilipo? Niko fresh mwanangu. 50 ya kwanza shabandua. Ile iliyobakia shapandua mitatu, bado 47. Na kwa hali hii unavyoniona niko gado namna hii. Na kufaje? Na kufaje? Kulogwa silogwi, strong man. Niko vizuri, sina tatizo, niko gado, uwezo wa kupiga 47 nipo, upo kabisa. Hey! Sina kulogwa silogwi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lazima nifike 100 bwana, pige jiti. Naambia sasa mzee, hii 101 niondoe. Tuje tutie story nikupe big up mambo makubwa uliyofanya. Huwezi kulitoa ngoma drone na babangu mchawi. Itakuwaje? Itajulikanaje mtu wa Mungu ni yupi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa nitatesa sana, bado nitasumbua. Haleluya. Mfalme alipomaliza kipande hicho, ni kipande kile cha wale wataka kumuua, kuwaua vijana wakafa wao. Tuiache hiyo. Anakuja mfalme pale mlangoni, anawaita, enyi Shadrach, Na Meshaki na Abednego. Akaona haitoshi, akawapa cheo watumishi. Haleluya! Wacha wakudharau. Iko siku watakuita mtumishi, wanataka hawataki. One day, iko siku tu watasema wenyewe, mtumishi wa Mungu, tumekuja kwako, tunakuhitaji baba, tuna shida na wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nebukadneza anabadilisha frequency. Enyi Shadrach, Meshaki na Abednego, anawapa na cheo watumishi wa Mungu aliye juu. Njoni. Yesu akamwambia, bwana mwanangu amekubali. Nendeni mwanangu. Anampa big up. Yesu anawasindikiza mpaka mlangoni, wanapiga tano za mwisho pa. Bwana mwanangu kama kawa. Akileta za kuleta kama kawa, anaingia mazima tena. Nyinyi nendeni mjini. Haleluya. Masela wanatoka. Biblia inasema haikuonekana harufu ya moto hata kwenye nywele na nguo zao. Walikuwa salama. Nebukadneza akasema nipeni mic. Akasimama ikulu akatangaza. Akatoa tangazo, limenifurahisha sana ile tangazo. Wakati ule mataifa yote tuko kule, watu wa kabila zote na lugha zote, mtu yoyote atakaye nena neno lolote lisilofaa mbele za Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, adhabu namba moja ninayotoa, atakatwa vipande vipande, yani kama nyanya. Namba mbili, hatutaenda kumtupa sehemu yote, nyumba yake itakuwa ndio jalala la kumtupia, yani tunateketeza na nyumba yake. Halafu anatoa mchanganuo. Kwa nini anatoa adhabu hiyo? Anasema kwa kuwa hakuna Mungu mwingine duniani awezaye kuokoa namna hii. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Mtu wa Dar es Salaam, sikiza nikusaidia, hakuna Mungu unayesikia anaabudu na mitume wake anayeweza kuokoa namna hii, ambapo tunasema hapa tunaita kulogwa na kulogwa na watu hawawezi. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii, ni Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Ukiwa naye huyu Mungu, zaidi ya confidence utafunguliwa na kuwekwa huru. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi saa zangu za kumaliza zimeisha. Ndio hivi wanasema waacha huyu bosi wao aondoke. Tunao. Wewe dawa yao hawa jamaa, wewe okoka tu, hakufai chochote hawa. Hawa ni mende tu, viroboto, takataka, kunguni chao. Achana nao. Kuna mchawi Dar es Salaam, kuna mganga wa kienyeji Dar es Salaam. Wote Dar es Salaam wafahamu, wamejua kabisa wao ni mamende majike tena ya chooni, ana ujauzito, amepelekwa leba, nesi kawatoroka, pumzi imewaishia. Wachawi na waganga wote duniani, wote ni mamende majike, wote duniani, wote. Na nimewaomba waniroge mimi. Mimi naishi Tanga mwanangu, mwisho mabasi ya Ratiko yanapoishia mabasi Kange shuka. Uliza Dani utalisikia tu. Vurugu ninazoleta kila mtu ananijua eneo lile. Uliza tu Pastor Dani, tuende tukupeleke kanisa lake kule upande wa jeshini. Utalikuta niko hapo. Jeuri inatokota kama kisamvu, shetani mwenyewe ananijua huko aliko. Haleluya! Nataka uishi kwa raha. Kwa nini ukae kwa wasiwasi unachezewa na wachawi? Hawana lolote hawa. Nasema hawana lolote kwa sababu hawa walinizaa wachawi. Mimi wamenizaa wazazi wachawi. Kuzaliwa na mzazi mchawi sio kosa. Tatizo ni wewe kuamua kuwa mchawi. Hakuna mtoto anayechagua mzazi. Hata wewe ungeambiwa uchague mbinguni, usingependa uzaliwe na yule baba yako na mama yako. Ungetaka uzaliwe kwenye familia ya Baharisa. Kwani Mungu yeye mzembe haelewi? Wewe nikuulize tu swali hapa, sisi wote tulioko hapa, kule mbinguni tungeulizwa na Mungu, wataka uzaliwe Tanzania au Ulaya? Wewe ungechagua wapi? Sema ukweli. Sasa huku Mbezi angekaa nani? Mungu anaelewa mwanangu, ndio maana haulizi. Wewe umezaliwa na wazazi walevi, usijali. Wewe usiwachunguze, na kana wenyewe wamekutana baa wakahongana pombe, hii shauri yao. Bora nimezaliwa. Bora wamenileta. Nitajua mwenyewe shughuli zangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa mimi wazazi wangu leo nizao walikuwa wachawi. Baba anakuwa na mkoba wake, mama na mkoba wake wa uganga. Yaani umekutana na afadhali na mwenzake potelea mbali wakaoana. Nikapatikana mimi. Ile njaa ya mwaka 74, mimi na akili zangu timamu eti. Nasoma. Nasoma shule. Mkubwa naelewa kabisa. Njaa mwaka 74. Na akili zangu. Njaa ile mpaka kunaletwa unga wa njano, makopa meupe. Na Mwalimu Nyerere. Najua watu wanakufa kwenye foleni. Nipo na akili zangu naenda shule naona. Ndipo nikajua uchawi uzuri wake sasa. Hapo ndipo paliponishawishi kupenda uchawi. Nyumbani hamna chakula. Baba akaniambia, mwanangu usipate shida. Anatia maji kwenye chungu chake, anaweka dawa pale. Anazungusha, afa maji uchungulie. Anazivuta nyumba zote za pale kijijini. Unaziona. Halafu unawaona walivyopika kila nyumba. Wamepika chakula gani unaangalia baba na chagua chakula unachokipenda. Naambia huu ule ubwabwa. Nyumba ile wanapika ubwabwa, nataka ubwabwa. Lakini mboga yao ni maharage staki. Hawa huko wanapika ugali na nyama ya kuku. Nataka nile wali na nyama ya kuku. Naambia kazi ndogo mwanangu, uchawi nao una uzuri wake. Napakwa dawa pale mara moja naondoka na mzee na bakuli langu. Naenda nachukua napakua napakua najaza kwangu. Nikija nyumbani na mimi nakula ubwabwa na nyama ya kuku.